Kampeni ya upandaji miti mkoani Singida ikiwa na lengo la kuufanya mkoa wa Singida kuwa wa kijani. Kampeni hii inaitwa Singida Mpya ya Kijani Inawezekana, chini ya taasisi isiyo ya kiserikali ya TAA, kama anavyobainisha mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Suphian Juma Nkuwi.
Mpango wa kupanda miti hii unatokana na kampeni ambayo ni endelevu, ambayo tumeshaianza tayari, ambayo inaitwa Singida Mpya Kijani Inawezekana. Hebu semeni
Singida Mpya ya Kijani Inawezekana.
Kampeni hii imefadhiliwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwa kifupi TFS. Sisi kama taasisi tumekuja na wazo hili tukitambua kwamba duniani kote, sio Singida peke yake, joto limezidi kuongezeka, shughuli za kibinadamu hasa hasa kilimo kimesababisha ukataji wa miti holela, watu wanachoma moto misitu. Kitendo kile ama vitendo vile vimesababisha ongezeko kubwa la joto nchini, kwa sababu viumbe vyote sasa hivi vinakimbia kwa sababu tunatumia vibaya mazingira yetu, tunayaharibu mazingira yetu. Tumekuja na hii kampeni kuhakikisha kwamba tunapanda miti mingi zaidi ili kurejesha ule uoto wa asili ambao kimsingi umepotea, wanyama wamepotea, wanaangamia, na sisi wenyewe pia tunapata magonjwa mengi kwa sababu hatutunzi nini? Mazingira. TAA kama shirika ambalo sio la kiserikali tumeamua kwamba kwa phase 1, kwa maana ya miaka 3, tutapanda miti milioni 1 katika mkoa wa Singida, kupanda miti 1,000 katika shule mbili kwa siku moja, shule ya msingi Uwanja wa Ndege ambapo tutapanda miti 400, lakini pia kwenye shule ya msingi Nkungi ambapo tutapanda miti 600.
Hawa hapa ni wenyeji katika wilaya ya Mkalama, afisa mazingira wilaya pamoja na diwani katika kata Ilunda, Mohamed Imbele.
Kwanza kabisa naomba kuwashukuru shirika la TAA ikiwa na mkurugenzi wake Bwana Suphian Juma. Nampongeza sana kwa kuratibu zoezi hili zima la kuja na kuchagua wilaya yetu iwe sehemu ya maeneo ambayo wataratibu zoezi zima la upandaji wa miti. Kiuhalisia ni kuwa wilaya yetu ya Mkalama ni kame, huo ndio ukweli usiopingika. Sasa sisi kama sisi tunapambanaje kuhakikisha hii hali ya ukame inaondoka na kuwa Singida mpya ya kijani inawezekana? Sasa watu kama hawa wadau wanavyokuja ambao sio wa serikali wanavyokuja kusapoti jambo hili, ni lazima tuwashikilie kwa hali na uvumba. Kupitia ofisi ya mkurugenzi Bi Asia Mesos, vile vile kwa mwaka 2024 2025 Halmashauri ya wilaya Mkalama kupitia kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira tutapanda jumla ya miti 1,500,000. Lakini miti hiyo hatuwezi tukaipanda sisi kama sisi, lazima tuwe na wadau muhimu kama hawa.
Sisi tutaitunza, tunakuahidi kuisimamia vizuri, na wanafunzi tunaamini wanafunzi wetu wataitunza, kila mwanafunzi atatunza mti wake vizuri, na muhakikishe watoto miti yetu, yani ukiona mfugo umekula piga yoe, ili tulinde mazingira yetu, sawa eh? Niombe sana, na hasa mtendaji wangu wa kata, najua uko hapa, basi na wewe uendelee kuchukua hatua pale utakapokuwa unasikia miti yetu inaharibiwa.
Miti hiyo 1,000 kati ya milioni 1 imekabidhiwa kwa wanafunzi kupitia walimu wao, na hawa ni walimu wakuu wa hizi shule mbili pamoja na wanafunzi wao.
Ninaahidi kwamba tunapoenda kupanda hii miti tutaitunza na tunaahidi kwamba tutaikuza.
Nimefurahi sana kuanzisha kampeni ya utunzaji wa mazingira ambayo inatusaidia kuleta hewa ya oksijeni inayotusaidia katika tukiwepo darasani tunapata hewa nzuri na kutokomeza ukame katika mkoa wetu wa Singida.
Kama shule tunaahidi kwamba miti hii tutaitunza pamoja na wanafunzi tulionao na kuhakikisha kwamba Singida yetu mpya ya kijani inawezekana.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii miti inafika. Tutajitahidi kwa uwezo wetu wote ili kuhakikisha kwamba wanarudi tena TAA. Na kwa utaratibu tuliojiwekea ni kwamba kila mwanafunzi angalau atakuwa na hiyo miti yake. Japo kuna miti mingine ambayo ililetwa pia, wanafunzi wanaendelea kuitunza, ipo huko na inaendelea vizuri.
Kwa hiyo tunasema asanteni sana, karibuni wakati mwingine, tunafurahia huduma yenu hii na huko mtakakoenda kutoa huduma hii, Mungu awabariki sana.